Pia Kijichi Sanaa Group ambao wamekuja kwa ajili ya kusupport harakati hizi ambazo wanazifanya Temeke Hospitali, na mabango yao nafikiri mnayaona hapa kubwa, nao wameshiriki kwenye kusupport Walkathon ambayo itafanyika tarehe 10 kwenye viwanja vya Mwembe Yanga. Hapa nina wadau wengi ambao nitawataja kadri nitakavyojaliwa, lakini nisiwasahau wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans wote kutoka kwenye matawi tofauti tofauti ambao mmeamka mkaacha shughuli zenu mkasema tuje tuungane na klabu kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili asubuhi ya leo. Wana Yanga wote jipigieni makofi. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yapo kwenye huu umoja wa wanachama wa Yanga. Naona hapa influencer wapo wa Young Africans chini ya mwenyekiti Godi Yanga. Wapo pia tawi la Yanga on Fire hapa na wakali wa VIP naambiwa wako hapa, na matawi mengine ambayo mmekuja lakini hamkupata fursa ya kujiandikisha, tunatambua pia uwepo wenu. Mbua pia uwepo wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, yes, tuko nao hapa. Tuwatambue pia wenzetu wa Suma JKT. Tunao wenzetu wa Ednox au Ednox nini? Si kawa ni ndugu wa Hedex. Wakandarasi hao? Yes, Ednox hao ni wakandarasi wa hospitali yetu hapa. Tunao pia jukwaa la wanawake ambalo kwenye mabano linaitwa Miburani. Yes. Tunao pia Mamata. Tunao Sheikh kata ya Mbagala. Huyu ni Sheikh. Sheikh mkuu, Sheikh yuko wapi bwana? Sheikh njoo, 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 njoo mahali. Njoo Sheikh, kaa hapa. Tutafunga na dua hapa. Kaa hapa Sheikh. St. Joseph University tuko nao hapa. Nafikiri ni huyu nani hawa? Tuna TRRH nini? Ndio idara hiyo. TRH, alafu tuna TCCI Mazingira Plus. Na hawa mwisho ni Waute. Waute ni Umoja wa Kandarasi Wilaya ya Temeke. Hizo ni kelele za wakandarasi. Wakandarasi oye! Mmejipanga. Sasa neno letu sisi uongozi wa klabu ya Young Africans, la kwanza ni shukrani kwa wadau wote ambao tumeshirikiana kuweza kufanikisha hili zoezi la leo. Nani? Vitu vingine vimekuja vimechelewa. Hongereni sana. Basi tukimaliza hapa utavipokea kwa ajili ya kuvikabidhi. Neno la kwanza la uongozi wa Young Africans ni asante kwa wadau wote ambao tumeshiriki kwenye kufanikisha zoezi hili asubuhi ya leo. Neno la pili ni sisi pia kuwakaribisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa tarehe 4 ya mwezi wa 8. Siku hii kwetu Yanga ni kama sikukuu. Ni siku ambayo mashabiki, wanachama wote wa Young Africans wanapendeza wakiwa na jezi zao mpya, wanakuja Benjamin Mkapa, wanapata burudani nzuri ya wasanii, wanapata pia burudani nzuri ya mpira na kuifungua msimu wa 2024-25 tukiwa wamoja na furaha pamoja. Hivyo niko hapa pia kuwaalika wadau wote kuja Benjamin Mkapa tarehe 4 ya mwezi wa 8. Ni siku muhimu na tunahitaji pia wote uwepo wenu eneo hili. Mkurugenzi, sisi Young Africans hii imekuwa desturi yetu ambayo tumeianzisha na tunaiendeleza. Young Africans ni klabu ya wananchi. Ni klabu ambayo nguvu yake ipo kwa wananchi. Na kama klabu ya wananchi ni lazima tumekuwa na tamaduni hii ya kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo GSM Foundation, lakini pia na wadhamini wengine ambao tuko nao kuhakikisha tunazifikia jamii yenye uhitaji na tunasaidia. Kwenye wiki hii ya wananchi, leo ni siku ya kitaifa ya kufanya hilo jambo. Kwa hapa Dar es Salaam Na naomba nitambue uwepo wa mratibu wa Young Africans wa Dar es Salaam, mzee wangu Shaban Uda yupo kule. Tunafanya hapa kitaifa hospitali ya Temeke, lakini mikoa mingine yote zoezi hili pia linaendelea, kwa maana ya watu ambao ni mashabiki wa Young Africans kwenda kufanya usafi na kutoa msaada wa kile ambacho wamejaliwa kwa jamii hiyo yenye uhitaji. Kwa hili kwetu sisi ni jambo ambalo tunaona lina umuhimu mkubwa na linatuunganisha karibu sisi Young Africans na jamii yetu ambayo mara zote imekuwa ikitusupport. Hapa ni hospitali, tunapokea watu wenye maradhi mbalimbali. Kuna wengine wamefika jana na kuna wengine wamefika asubuhi sisi tunapoingia kwenye hili zoezi. Hawa ambao wamefika jana, wamefika leo, pengine juzi walikuwepo kwenye uzinduzi wa hamasa za kuelekea wiki ya wananchi, lakini leo wamepata mtihani wa maradhi, wamekuja hapa. Kwa hiyo tunaamini pia maeneo haya tunao mashabiki, tunao wanachama ambao kama si maradhi na wao wangekuwa mstari wa mbele kuja kufanya usafi leo hapa, na tungekuwa nao pia uwanjani Agasti 4 kuisupport timu yetu. Kwa hiyo hii ni familia yetu nyingine.